Strange silence is deafening me. It's darkness, that's all I can see. Why did you have to leave us all alone? You could have stayed for some more time. Does God have to be so unkind?
Kanisani hadi kamati afike kwake nyumbani.
Yes.
Tunakabidhi wanaosafiri utulivu, tunatoa maradhi ambayo inapiga watu njiani wakisafiri. Toa hata mambo yasiyoeleweka ambayo yanatokea barabarani. Tupatie kibali na ulinzi wa barabarani. Tunaposikia ujumbe kwamba amefika salama salimini, itakuwa ni utukufu kwa jina lako. Tukabidhi Jehova sherehe ya mwisho ya mwenda zake ndugu wetu Bernard Bodo. Ifanyike kulingana na mapenzi yako. Kila jambo tunaikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mama, ingia hapa ndani. Ingieni wamama. Wamama ingieni. Sawa sawa.
Na wengine wanaweza kwenda na hii.
Na wengine waingie kwa hiyo basi. Umeona?
Asante Mungu Baba yetu, asante Mungu Baba yetu, umetupa baraka chungu nzima, umetupa baraka chungu nzima. Usifiwe, usifiwe.
Tena kidogo tu. Anastahili. Celebrate Jesus.
Sana. Baba umestahili, Baba stahili, Baba umestahili, shukurani, pokea utukufu, pokea heshima, pokea uweza. Muumba wa vyote. Sasa ninakushukuru wewe uketiye juu sana. Baba umestahili, Baba umestahili, stahili, pokea utukufu, pokea heshima, Ndio maana tunakuinua Bwana asubuhi njema kama hii, Mfalme, ambayo umetutendea mema Bwana, tumeona mkono wako. Wewe ndio Mungu aishiye, Mungu wa milele. Asante Yesu kwa sababu ya mtumishi wako ambao umemchukua baba yangu. Asante kwa safari hii ambayo tumemtoa mochari mpaka hapa. Jehova Jireh, tumeweka ibada hii tena mikononi mwako. Achilia neema yako na utukufu wako upate kuonekana. Asante Yesu wa mbinguni, unastahili sifa. Wacha tuone mkono wako kila wakati ukitenda mema katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Praise the living God. Tunafurahi kwa Yesu because ametutendea. Amen. The Lord has done unto us and we are so glad in him. Praise God. Tuko na saa kidogo ambayo tunataka tufanye hii ibada kidogo sana, and then we shall welcome the servant of God. But before that we want to praise God. Tusifu Mungu na nyimbo mbili, then nitakaribisha wenye ushuhuda. Wale wenye ushuhuda ambao nitakaribisha sio wale wanasema vile wameokolewa. If you have something to say about Mzee Bodo, hiyo ndio utapewa dakika kama mbili mbili, tukipatia mtu dakika mbili mbili. Maybe you are not going with us. Amen. Hausafiri, but you have something small ambao unaweza sema juu ya Bodo. Hiyo ndio tunaweza sema, sio vile uliokoka. Vile uliokoka tu tutatangaza injili nje. But today tunataka watu watatu tu ambao wanaweza sema kitu, wako na kitu ambao wanasema I'm not going to the funeral, sitaenda huko Nyaira. So kuna kitu naweza sema juu ya mzee. Amen. Wacha tuinuke, nikaribishe wenye sifa mbili peke yake katika jina la Yesu.
Jesus Christ. Because the time is going. God bless you, God bless you, God bless you in the name of Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni Ann Okesh. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Sikupata nafasi ya kusafiri, kwa hivyo nilikuwa nataka nitoe ushuhuda kidogo jinsi mtumishi wa Mungu amepita katika mili. Nataka niongee kidogo juu ya mtumishi wa Mungu. Naweza kusema ya kwamba ya kwanza ni kupiga pole kwa family ambayo wamepata msiba. Nasema ni asante kwa ajili ya mtumishi Benard Bodo. Nilimjua tukiwa tunashiriki naye hapa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kusema ya kwamba tulianza kushiriki naye tukiwa pale Chuda, na ni mtumishi wa Mungu hakika hakika. Amen. Na tulikuwa na kazi kidogo, kwa maana pale tulikuwa tunashiriki, tulikuwa hatuna viti, hatuna mahali ya kuweka viti, na tulikuwa na mama ambayo tulikuwa tunaweka viti kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni ghorofa. Na hakika mtumishi wa Mungu alifanya hiyo kazi kama mtu ambaye ameokoka. Siku ya Jumapili anarauka kwenda kuchukua hizo viti, analeta kwa kanisa, na kanisa pia ikiisha atahakikisha mpaka hizo viti irudi pale. Na hata tulipokuja hapa akakuwa kama mtumishi wa Mungu hakika katika hii hekalu yetu. Na wakati ambayo alikuwa hajapata accident, naweza kusema ya kwamba hii kanisa yetu ilikuwa safi kila wakati. Alikuwa anaweza kukata manyasi, alikuwa anaweza kusafisha hii kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaweza kusema ya kwamba siku ya Mungu ikifika, hatuwezi kusema Mungu amefanya mkosa. Naweza kusema ya kwamba ni siku yake imefika, na mimi nimeshukuru na nimejua ya kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ameokoka, na hakuna siku ambayo uliweza kupata Benard Bodo kama amekasirika. Akiongea na wewe anacheka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naombea wale ambao wanasafiri, wasafiri na Mungu wakienda kuregesha mfupa kwa mababu zao. Na Mungu apate kubariki.
Basi Bwana asifiwe. Nimeshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Monica Matano, ni mshirika wa Likoni. Naweza sema ya kwamba nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa kukusanyika kwetu hapa. Bwana asifiwe. Ni kutoa ushuhuda juu ya mtumishi wa Mungu. Naweza sema ya kwamba nilianza kumjua wakati bado nilikuwa mwana youth, na wakati huo bado walikuwa katika chini ya mchungaji wa Pastor marehemu. Bwana asifiwe. Na Urwa mwana wa Kechi. Na hapo ndio niliweza kuwajua, na kupitia kwa mchungaji Urwa mwana wa Kechi alileta ile uhusiano wa karibu. Japokuwa mimi bado nilikuwa mwanarika, lakini walikuwa wananipenda sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa naweza chukua Jumapili mbili mimi ni mshirika wa Mvita, na Jumapili mbili mimi ni mshirika wa Likoni. Na mzee alisema kwamba igawane mara hivyo, na waliweza kunipenda nikiwa mshirika wa Mvita, niliona hiyo upendo. Bwana asifiwe. Kwa yote ambaye labda changamoto ambayo nimepitia katika maisha yangu, nimeweza kuona upendo wa mzee. Tena naweza sema kwamba nikiwa hata kama nikifika hapa Chuda, siwezi fika hapa na nikose kuona mzee. Bwana asifiwe. Na cha ajabu hata nikifika na nikose kwenda atauliza. Na cha ajabu urafiki ambaye mwanarika anaweza shika na mtu mzima haswa baba huwa ni ngumu. Na mzee alikuwa anaweza kunipigia simu kunijulia hali every now and again, hata kama yuko kwa wheelchair. Bwana asifiwe. Kwa changamoto yote ambayo nimepata, alikuwa anaweza kunipigia simu. Kupiga simu, Monica, nataka tu nikujulie hali. Na wewe pia uko chini mchungaji. Na kujulia tu hali unaendeleaje, imekuwaje. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa upendo wa Yesu Kristo. Naweza sema ya kwamba kifo inaumiza, lakini mama pia naweza kusema kwamba ni kujiachilia katika mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Maana niliona kuanza huu mwaka niliona ilipiga ya ajabu, na nilijifundisha neno moja wakati nilikuwa nazika dada yangu tarehe 4.
Guswa kidogo. Na kile najua Biblia inasema kuna jambo mhubiri amesema ya kwamba roho yangu inapendezwa na kifo, maana inatoa ujinga kwangu, ya kwamba kama nanena nijua ya kwamba kesho siko. Bwana asifiwe. Siwezi ongea sana, siwezi jiinua sana, maana naona iko mbali na mimi. Mafundisho ya kwamba tujitayarishe ili kwa siku mwana wa Adamu akija apate kama nafsi zetu ziko sawa. Bwana asifiwe. Mama, Mungu amani aende pamoja nawe, ninaona upendo kwako. Tena hao ndio walikuwa kanisa la vita ambayo walikuwa wanatembelea mama Winnie, na mama Winnie alienda nyumbani, na mama Nyapondo na mama Penina. Hao walikuwa washirika wa vita ambao walikuwa wanakuja kwangu every now and again, na hiyo upendo ilipitia kwa mzee. Bwana asifiwe. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi na Mungu aweke kila kitu sawa, muweze kubarikiwa.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Samson Ogola, na leo hii nimekuja kushuhudia urafiki ambao tulikuwa nayo na mzee. Nilipokuja hapa nikiwa kijana, alinikaribisha katika ujana wangu, na siku moja tulikuwa na mkutano kule Dima ya vijana, na nikaomba mzee kwamba anipatie msichana wake Winnie na Bayo ili niende nao Dima, na hakutoa tatamishi yoyote. Aliniambia, Samson, kama unaenda kwa mwinjilisti, chukua wasichana wangu. Winnie bado alikuwa anasoma katika the South Sea, na Bayo pia alikuwa bado anasoma, lakini aliniambia nenda nao Dima ili mkahubiri na mrudi salama. Na niliona kwamba ni upendo mkuu namna gani. Na tulipoenda na Dima, Bayo na Winnie Dima, na niliporudi akaambia kwamba umerudisha wasichana wangu vizuri, tena ukitaka kuwachukua njoo tu niombe ruhusa uende nao pale popote ambapo nataka kwenda kuhubiri nao. Na kila mara alikuwa anataka kujua niko wapi na nimetumwa wapi. Hata wakati hapo nilikuwa Meru, niliporudi akasema, mbona umepotelea hivi? Sasa nilikuwa Meru ndio maana unioni. Na hiyo ilikuwa upendo mkuu katikati yetu naye. Nikafanya uhusiano huo iendelee hadi wakati ambapo alipata ugonjwa, nilipokuja lazima nimuone, alafu niondoke. Bwana aweke moyo wake pema peponi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi nami na dukuduku sikuweza kutulia, nimeona niseme upendo wangu na mzee. Mzee Bodo toka tangu niingie hapa kwa hii kanisa, huyu mzee alinipenda tena sana. Ilikuwa nikija hapa kwa kanisa siwezi ingia hapa mpaka nizunguke kule nyuma, nikamsalimie ndio tuje pamoja. Yaani tu yeye alikuwa amenipenda na mimi nami nikampenda. La pili, huyu mzee nilijitolea hata welfare nilikuwa namtolea huyu mzee, alinipenda sana. Na wakati alipokuja akaumia, huyu mzee mimi ndio nilikuwa nikimpeleka hospitali. Ilikuwa mama ananipigia simu, uko wapi Bingo? Namwambia niko nyumbani. Hebu njoo. Kifika hapa naambia chukua huyu mzee wako mpeleke hospitali. Ita tuktuk. Namchukua. Kifika pale hospitali niminyane naye, manake ni mtu mzima, inabidi nimbebe kama mtoto nimweke kifuani niende naye mpaka ambaye daktari anamwambia mweke hapa kwa mashine. Haniwezi, nimechoka, lakini ni mzee wangu na ananipenda. Kuna siku alitamka akaniambia, nikipona tutakuja kula sote. Lakini sasa.
Pole pole. Sawa sawa. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi pia niko na machache tu kuongea juu ya mzee. Mimi nilikuja kumjua wakati tulikuwa tumenunua hii kanisa, so hapo ndio nilikuwa nikamjua, akawa.
Rafiki yangu kabisa. He had very good advices. Kuna siku one of us was having a wedding here. Na siku hiyo sikukuwa na pesa kabisa. So kuna kitu inaitwa paparazzi. Nikasema wacha nikuje hapa nipige paparazzi kwa hii harusi. Then akaniita kando akaniambia, "Oscar, sahii kiwango chako imepita hapo. Toka hapo, hata kama uko njaa, omba Mungu wako atakupatia." Bwana asifiwe. Na hivi juzi mwezi wa 12 kama tulikuwa tunataka tuna organize a children's fun day ya Talents Day. So nilienda Kongowea, then nilipata jezi zingine, nguo ya sports nzuri. So nikaja nazo hapa. So when we were talking huku nyuma, nikamwambia, "Bwana, nataka nikupatie moja, wapenda Arsenal ama wapenda ya Man U?" Ambia, "Bwana, mimi Arsenal tunakufa nayo, hata kama tunashinda, lakini Arsenal tunakufa nayo." Nikamwambia, "Ah, kumbe ulikuwa jamaa sport." Alikuwa sema, "Wewe uliza mtu bana, mimi volleyball hivi nishaingia, nimeingia ndani." So hiyo ilifanya story yetu ikaenda more. Bwana asifiwe. Na Mungu alale roho yake mahali pema peponi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naona kama watu, okay, it's okay. Naona kama wenye ushuhuda wako wengi. So wacha nipatie ndugu zangu and then nitapatia watu wa familia pia mmoja yeye pia aseme kidogo kabla tujaondoka. So ningeomba hizo dakika kidogo kidogo tuzitumie vizuri. Karibu.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa David Odhiambo, nimezaliwa kule Migori County. Kwa machache tu kuhusu mzee wetu, mimi nilikuwa rafiki yake sana. Nikuja hapa kanisani, saa zingine napiga kona, naenda hapo kando, tunaongea na mzee. Mzee tunastoria mpaka mzee ananiambia kwa nini Mungu amebadilisha hizi estate ambazo zilikuwa inauzwa pombe. Mmoja anaanza na hapa, mwingine alikuwa ananihesabia nyingi sana, na ananiambia hiyo ni uwezo wa Mungu na mkono wa Mungu ndio anafanya hiyo kazi. Na tena ananiambia kwa nini ukiangalia Biblia nini back yake ni mweusi, ukiangalia kando hapa ni red, ukifungua ni mweupe. Kwa nini? Ananiambia hizo jibu. Tena mzee tulikuwa tunastoria, ananiambia mpaka amefika huko Egypt wakati alikuwa na play mpira. Sasa hata kama pastor wetu ameongea mambo ya mpira, mzee alikuwa mtu wa sport. Bwana asifiwe. Sasa hizo ndio historia sisi kama vijana. Naomba kama we kijana uko hapo, saa zingine kaa karibu na watu wakubwa. Utaweza jua mengi zaidi kwa maisha yako, na inafanya hata we kijana unakuwa na hekima kwa watu wakubwa, kwa wazee, hata kwa rika zako. Bwana asifiwe. Mimi ni hayo tu machache, naomba tu Mungu afikize mzee mahali pema pazuri.
Basi Bwana asifiwe. Mimi pia nimesimama kufanya ushuhuda na mzee. Mimi nilikuwa selected na mission kwa department ya investment. Wakati tulianza kazi yetu, tuliangalia na mzee ndio tulipata karibu na tuliengage yeye, na ushuhuda yangu iko kwa hiyo engagement. Wakati tulimuengage kwa hiyo kazi yetu ambayo tulikuwa nayo kwa Mombasa project, naweza shukuru Jehova kwa sababu mzee tumefanya naye kazi vizuri, na kila wakati hata kama nilikuwa na chairman yangu hapa kutoka kwa mission, mzee alikuwa anaweza kuwakaribisha vizuri na kutupatia zile report, kwa sababu kila wakati mimi nilikuwa busy, chairman yangu pia ni busy, Na mzee ndiye alikuwa anapatikana hapa kwa zile jambo ambayo ilikuwa inagusa department yetu. Mzee alikuwa anatuarifu vizuri mpaka hata hii wakati sasa imefika, lakini mimi naweza sema njia ni yetu yote, na ikifika tunashukuru tu Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliweka hivyo, eti ni njia yetu yote. Mzee aende salama na Mungu ampumzishe vizuri. Hiyo ndio ilikuwa shuhuda yangu. Amen.
Pastor, utamaliza baadaye. Ngoja tu tukaribishe wengine alafu ndio tukaribishe pastor. Okay. Pastor Gofa and Pastor Somba. Pastor Gofa.
Mrs. Yesu. Bwana asifiwe. Jina yangu ni Maxwell Somba, mchungaji. Nimekuwa na mzee tangu 2015 wakati ambapo ndio nilipata kumjua mzee rafiki yangu, mzee Bodo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na family, na nataka kupatia familia pole zangu kama mchungaji, na kwamba mimi binafsi nimepoteza rafiki mzee. Bwana asifiwe. Amekuwa rafiki ambao ni mzee, nimekuwa nikikaa naye, tunaongea, ananieleza mambo ya kitambo na mambo ya kizee na ananijenga. Bwana asifiwe. Baba, kuna jambo moja siwezi kumsahau nayo kabisa, ambapo amekuwa rafiki wa kijana wangu ambaye anamuita mjukuu wake Jonathan. Wakati alikuwa anapata Jonathan, alikuwa anamsalimia Jonathan, Mrs. Yesu, Mrs. Sakai. Mpaka Jonathan anashangaa, mbona huyu babu amejuaje lugha yetu? Bwana asifiwe. Na kila wakati tulipokuwa tunakutana na mzee, hakunisalimia Bwana asifiwe, ananiambia Mrs. Sakai, na tuna sheki mkono, tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ni jambo ambalo ilikuwa inanifurahisha kila wakati tukija tunatiana moyo, ninasikia kama niko na baba. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba Mungu amempenda na ametangulia. Tunamwombea Mungu amweke vyema na Bwana atujalie ili kwamba tumalize safari hii vizuri, nikiombea familia na kanisa letu la Chuda ambalo tunajua tumepoteza baba katikati yetu. Mungu wetu apate kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niache nafasi kama tatu. Maybe wewe ni jirani ama rafiki. Kuna ukoo wa mama na kuna walio hapa pia ni ukoo wa baba. Tunataka wewe pia tukukaribishe. Pia wewe useme jambo moja mbili kwa mtumishi wa Mungu. Tunajua tunampenda zaidi, tunaweza sema sana, but because kwa sababu saa inaenda, nataka nikaribishe. Maybe kuna rafiki ambaye anasema wasinifungie nje ama wala hawakunikaribisha, nilikuwa na neno la kusema. Wewe ni rafiki yake Bodo ama ni jirani ambao unaishi karibu na yeye hapa, just come in the name of Jesus Christ. Jirani atatuambia ama rafiki atatuambia.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Mimi nashukuru kwa majina, naitwa David Onyango Kadaro. Mimi si rafiki, ingawa mimi ni rafiki. Mimi si jirani, mimi si mshiriki wapo. Mimi ni mtu wa muungano. Kwanza kabisa mimi ndio, kama mlisikia kwamba kuna watu wa nyumbani, mimi ndio nilikaa kama chairman na tumefanya kazi na wale ambao walikuwa wamehusika katika hii kazi tukamaliza. Na ni kwamba mimi natoka Kisumu, Kisumu upande wa Nyahera. Wale ambao walikuwa wanajua historia ya Robert Ouko yule ambaye aliuawa hapo juu mlimani. Ni kwamba nashukuru kwa nafasi hii ambayo nimeshuhudia vile rafiki yangu Gavana nafasi yake ya mwisho imefika. Ni kwamba huyu mzee kuna kitu Mungu aliweka ndani yake. Huyu mzee ana ujasiri ya kwanza ya kipekee. Huyu mzee kando na maanake kila mmoja kuna historia yake, mimi na wewe. Huyu mzee vile amemaliza sio vile alikuwa. Nyakati hizo welfare yetu Huyu mzee ndiye alikuwa mambo yote, lakini kwa sababu ya maisha na nini, mambo hubadilika, lakini ujasiri yake ilisimama mpaka dakika ya mwisho, ikiwa ako nayo wakati huo ama hata wakati ambayo alikuwa hana. Na shughuli zenyu, yule kuna mwingine ameguzia mambo ya development. Huyu mzee kwa vile alikuwa na kazi yake alikuwa anafanya na ministry, yeye alikuwa na Ministry ya Public Works, na mambo yote ya kiserikali. Wakati tulikuwa na cheti yetu ya welfare, mambo ya kwenda kwa registrar, mambo ambayo inadili na mambo ya karatasi, mambo yote ilikuwa ni huyu mzee. Alikuwa na ujasiri ambapo kama kuna kitu imekwama huko kwa serikali, ana ujasiri ya hali ya juu. Lakini ya mwisho ni kwamba huyu mzee ni alikuwa na Mungu alimpa kipaji kingine ambacho ni ya maajabu. Kando na kuwa mnaweza kuargue na yeye, mnaweza mkaongea ama mnaweza mkasemezana, mkajibizana. Huyu mzee mambo ambayo mmesema leo yanaisha leo. Kesho yake mnaongea na mzee, mzee ni mchangamfu, hakuna siku mzee acheki. Mzee ni mchangamfu, hana kikwazo ati oh, tuliongea kwa welfare mpaka tumekosana, tumefanya nini. Huyu mzee Bernard alikuwa ni mtu ambaye habebi kitu. Na mwisho ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Hata mwisho wakati sasa alikuwa na mwovu shetani anamweka kitako na hawezi kutembea, huyu alikuwa anatoka anakuja mahali mimi nafanya kazi, tukiita welfare anakuja, ikiwa ni wapi, alikuwa hajali umri. Hata mara nyingi alikuwa anapenda kukaa mahali watu wa chini chini. Manake mwenzangu mwingine amegusa kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kuna mastori, mnaweza mkapiga stori za mazake vile alikuwa ni volleyball huyu. Wakati hata alikuwa ni captain. Wakati wake alikuwa anaitwa Adui. Wakati wanapiga zile ligi zake yeye alikuwa anaitwa Adui. Yeye ni mtu alikuwa na ujasiri wa juu. Kwa hivyo ni kwamba yale yote ambayo yamefanyika katika maisha yake, yale yote ambayo tumeshuhudia, yale ambayo tunajua na yale ambayo hatujui, ni kwamba hatujui mwisho ya mtu vile mtu atamaliza. Kwa Kijaluo tunasema okwange ni ibiro go onango. Hatujui wewe na mimi tutamaliza vipi. Huyu mwenzetu ameisha vile, amemaliza vile ilikuwa, lakini tunashukuru kwa sababu ya haya ambayo imefanyika katika maisha yake. Wacha nimshukuru watu wa kanisa kwa kusimama na mzee hiyo muda yote. Na nashukuru kanisa nzima ya VOSH kwa upendo ambao mko nayo na ujasiri ambao mko nayo kwa huyu mwenzetu. Huyu mzee wangu mfanyie ya maajabu, na pia mfanyie wengine ambayo pia watakuwa na hali zao iko hivyo. Hivyo kupitia kwa bishop na watumishi wote na halmashauri ya kanisa nzima, yangu ni kuwashukuru. Na tunaposafiri nyumbani, mimi sisafiri, tuko na wenzetu ambao tunasafiri nao. Ni kwamba neema ya Mungu na upendo wa Mungu ambayo umetufunika hapa iwafunike mpaka mfike Kisumu Nyahera. Yale yote ambayo yako kule pia mshuhudie vile mwenzetu atawekwa, kwa sababu haya yote ni upendo ambao Mungu ametupatia kwamba tuwe na nafasi ya kushuhudia mwisho ya ndugu yetu Bodo. Mimi naombea amani ya Bwana iwe na nyinyi, iwe na hii familia na wenzetu wengine katika nyumba zenu, kila mmoja awe na amani ya Mungu. Asante na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Opak Roth. Mimi kwa wale walioko hapa jana, nafikiri mliniona, ninaitwa Elder Araki Orondo, ndugu yake Josephine, na nimekuja pia na ndugu yetu mwingine anaitwa Okoth, Jeff Okoth. Na kwa sababu ya muda sitaki kusema mambo mengi. Kitu nataka kusema ni kwamba Bernard nilimjua kitambo kwenye miaka ya 90s, kwa sababu nilikuwa secretary wa welfare yetu ya nyumbani inaitwa Kagilo. Na huyu vile huyu msemaji ambaye ametoka amesema, huyu ni vile tu amemalizia mwisho mwisho vibaya, lakini wakati alikuwa wakati wake, huyu Bernard hata ana upendo kuliko huyu dadangu. Huyu Bernard alituweka sisi watu wa jamii ya Kagilo zaidi closer kwa hii family kuliko hata huyu dadangu bila anaweka. A very loving person. Ni mtu ambaye ana utu na uhusiano na urafiki wa karibu. Huyu Bernard Kijaluo tunamwita ori, yani vile ameoa msichana wetu, lakini alikuwa hajui hiyo. Alikuwa anakuja kunitembelea National Housing kule Jakabwe.
Sisi hakujua kama kuna barrier kati yetu na ile mambo ya oa. 1994 wakati ndugu yake Josephine alikufa kwa ajali ya barabarani, huyu kama ungekuja wakati ukaona vile anachukua nafasi, ungefikiria yeye ni ndugu yetu wa kutoka kule Gem Kagilo. Kwa hivyo sasa mimi nasema tumepoteza mtu mzuri, lakini Mungu kati inasemekana watu wazuri ndio Mungu anawataka haraka waende wasaidie kule juu. Hilo ndilo neno naweza kumaliza nayo sasa. Kwa hivyo yeye Mungu anamtaka haraka aende asaidie. Sisi kule Gem Kagilo watu wetu nimenaongea nao kila saa, wamejitayarisha. Mimi sitakuwa na time kusafiri, lakini group yetu kubwa kutoka Kagilo inaenda Nyahera kusaidia kuzika. Mwisho kabisa, Josephine, imarisha uhusiano ule ambao ulikuwa unafanywa na Bernard kati yako ya familia yako na kanisa na kati yako na jamii sisi. Manake usifanye sasa sisi tukimbie kwa sababu ya rafiki ameenda. Jaribu kufanya huo uhusiano uwe mzuri zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa kutusaidia.
Pigia Yesu makofi vizuri. Amen. Tunaendelea vizuri. Dhani hakuna mtu ambaye nimekata ambaye alikuwa anataka kusimama. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Peter. Yeye ndiye atakaribisha auxiliary katika hii uwanja. Sasa hapo iliyobaki wao ndio wataendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo nisaidieni kwa makofi nikikaribisha Pastor Peter ili aweze kuongoza. God bless you. God bless you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimia yule ambaye anakaa karibu na wewe, Pastor Peter amekusalimu. Amen. I want just to say thank you for coming and say bye to our beloved brother Elder Mzee. Wakati huu sitaki nivute hapa na pale, tunataka ili tusikie kutoka kwa Jehova Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naona rafiki yangu pale juu, oh, Reverend Kisiano yuko pale na Mark. Hebu salimu kanisa mahali upo. Amen. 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 Feel at home, brother, welcome here. Pastor Mark, I saw somewhere there.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Basi, I don't have much to say. I want just to welcome the word, because after the word is when things are now started moving. Bwana Yesu asifiwe sana. The word, everything was created by the word. Say the word. We want to hear what God has for us. This one has happened. Tengeneza katikati yako na Mungu. Kwa hivyo nataka nikaribishe bishop yetu, yeye ndiye anataka kunena na kanisa, na hatimaye the team leader will give us the program ili watu wakae katika mpangilio. Hatutaona mwili sahihi, baada ya ibada ndio tutawafungulia na muone mzee, wale ambao wanaenda na wale ambao wanabaki tutakuja kumwona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Let us all arise. I want to pray for the servant of God. Our Heavenly Father, we want to thank you. You live for honor, Jehovah Shaddai. Everything working for your plans. You knew us before Mzee was born, and now today we are here because, Lord, your word has already been confirmed. Everything is going according to your way. I want to take this opportunity, my dear Father, to bless your servant, our Bishop Maxwell, as he going to speak to us. Anoint him and let him, Lord, speak your word. I want to thank you. Give us your patience as you're going to minister. And in the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Put your hands together as we welcome our dad in the name of Jesus. 1, 2, 3. God bless you. God bless you. Amen.
In Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We love you with the love of God.
Tunawapenda na upendo wa Kristo,
But the Lord loved you first.
lakini Bwana anakupenda mwanzo.
That's why he gave his only begotten Son,
Hiyo ndio maana alipeana mwanawe wa pekee
so that he can die on your accord,
ili afe kwa ajili yako,
so that he can pay the full atonement fee,
ili alipe gharama yako yote,
so that you will not be a debtor of the enemy.
ili usiwe mdeni wa adui.
It's a wonderful day that we have gathered here
Ni siku nyingine nzuri ambayo tumekusanyika hapa ili kwa ajili ya kifo,
because of death. And the Bible exhausted much about death.
na Biblia imeongea kwingi kuhusu kifo.
People think that by dying is the end of everything.
Watu wanafikiria kwamba mtu akifa hiyo ni mwisho wa kila kitu.
No, it's not the end, it's the beginning of a new life.
Hiyo ndio mwanzo wa maisha mpya.
Amen.
Amen.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Receive the greeting of the regional bishop, Bishop Eli Kawere, in Jesus' mighty name.
Pokeeni salamu ya askofu wa eneo hili Bishop Eli kwa jina la Yesu.
He has already headed to Kisumu.
Tayari amefika mji wa Kisumu.
We are moving today to Kisumu, even us too.
Sisi pia tunaelekea Kisumu leo.
There are teams which are going to go with the bus.
Kuna watu ambao wanaenda na basi,
There are teams which are going to go with private vehicles.
kuna watu ambao wanaenda na gari ya kibinafsi.
And we are heading up to Kisumu Nyahera.
Tunaelekea pale Kisumu Nyahera.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord has made a wonderful day.
Bwana ametengeneza siku mpya.
Might be you are a visitor, me speaking, I'm called Maxwell Odada.
Pengine wewe ni mgeni, anayenena anaitwa Askofu Maxwell Odada.
I love the Lord as my personal savior.
Nampenda Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I met the Lord while I was still in class 5,
Nilipokea Bwana nikiwa darasa la 5, hapo katikati ya miaka ya 70.
in mid-70s. And now I'm happy that the Lord has added me more years,
Na Mungu ameniongeza siku nyingi,
and I'm growing stronger in the Lord.
na bado ninaelekea nikiwa na nguvu ndani ya Bwana.
Amen.
Amen.
Adui is a good man.
Huyu adui ni mtu mzuri.
The man who has slept here is a wonderful man.
Huyu mtu ambaye amelala hapa ni mtu wa ajabu.
He was able to carry me with a wheelchair when I did have an accident.
Yeye aliweza kunibeba na gari ya gurudumu nilipopata ajali.
And I was able to carry him when he got an accident to rush him to Makadara Hospital.
Mimi pia nilimbeba alipopata ajali nikampeleka Makadara hospitalini.
So when you do to somebody good today, he will replicate later, he will do the same to you again.
Kwa hivyo ukimfanyia mtu vizuri leo atalipiza baadaye kwa wema, haitaenda bure.
It will not go in vain. But today we are gathered here.
Leo sisi ambao tumekusanyika hapa,
Some doesn't know the mama of Brother Benard Bodo.
kuna wengine ambao hawajui mama wa ndugu Benard Bodo,
Mama, before I share the gospel of the kingdom, can you just stand up and wait to the congregation? They have come here because of you and Mzee.
mke wake ambao wengi wamekuja kwa ajili yake, wanaweza kuinua mkono na wapungie kwa jina la Yesu.
Amen. Just be seated. You will have a time to share.
Wewe kaa tu chini, utakuwa na nafasi ya kutoa ushuhuda.
We are going to be brief direct to the Bible.
Tunaenda moja kwa moja kwa Biblia.
Amen.
Amen.
I was sharing that there is life after death.
Nilikuwa nashiriki kwamba kunayo maisha baada ya kifo,
And the Bible is recorded that one upon a time a rich man died.
na Biblia inasema kwamba siku moja mtu tajiri akakufa
And he was taken to Abraham, and he was taken to heaven.
na alipelekwa mbinguni, na alipofika pale mbinguni, na kwa kushtuka
But when he reached to heaven, his surprise, he was tormented in a hell of fire.
alikuwa anateseka katika ulimi la moto.
But a beggar who was called Lazarus
Na kunaye mtu ambaye ni ombaomba anaitwa Lazaro,
was enjoying at the bosom of Father Abraham.
alikuwa anafurahia katika mabega au kifuani mwa baba Abrahamu.
And he caused the rich man
Na kwa sababu ya yule tajiri,
to cry out loud to Abraham.
ili alilie Abrahamu,
He shouted, "Father Abraham,
akapaza sauti akisema, Baba Abrahamu,
can you send for me Lazarus to bring water so that I can pinch, I can put on my tongue, it's burning."
alisema kwamba Bwana, mtume Lazaro ili alete maji aweke kwenye ulimi wangu, kwa maana ninachomeka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In heaven, people will be seeing one another.
Na kule
Viongozi wa ibada in Jesus' mighty name.
Can you clap your hands together as we welcome our senior deacon, regional women of faith leader of Coast Region? God bless you, Mama Jennifer.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi kwa sababu ya neno hili. Je, ikiwa wewe umelala ama mimi nimelala, ni matendo gani yatatufuata sasa? Maana sio wakati wa kuongea, kuongea iliisha, kuimba itaisha. So matendo yako ndio yanaenda na wewe sasa. Amen. That the gospel we are preaching. Praise the living God. Tunaendelea vizuri, tunataka kutamatisha, na kabla hapo nataka nikaribishe Department ya Welfare and Development. Wao ndio wamefanya hii kazi yote kupitia wao. So hatuwezi kukosa kuwakaribisha watumishi wa Mungu, pia wana kitu cha kutuambia. So just let us clap for them in the name of Jesus Christ. When you are welcome. Pigia Yesu makofi vizuri tukiwakaribisha. God bless you.
Thank you, Mama Jennifer. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Salamu katika jina la Yesu. Praise the Lord. To the family of Mzee Bernard, VOSH Church at large, Coast Region Fraternity and Family, and also friends and the colleagues from different areas and levels. I want to take this opportunity to welcome you all to this great service, even as we give the last respect to our father, and we thank God for his life. Na hivi sasa ibada yetu imeisha, tunashukuru Mungu kwa neno kutoka kwa ofisi ya askofu. Tunayo machache kabisa kwa sababu muda wetu wa kuondoka hapa imefika, na ningependa kuweka tu maelezo kidogo. Kwa majina naitwa Pastor Joshua Onyuro. Coast Region, mimi ndio Secretary Welfare and Development Department by the grace of God. Ningependa kushukuru sana ofisi yetu ya Regional VOSH Coast Region Welfare and Development Department ikiongozwa na Senior Deacon Ruthina Madoa pamoja na Moses Ochemi Agudi, Assistant Chair, Mama Margaret Obuya ambapo hayuko hapa na najua kwamba anashughulikia kule nyuma. Oh, yuko. Mama leo amekuwa mdogo sana. Mama Margaret ambao ni treasurer wetu, tuko na Alfred kutoka Changamwe ambao ni assistant secretary, and then tuko na two experts, Engineer Arthur Omondi pamoja na Fred Otete kama accountant katika hiyo ofisi. Ningependa kuwashukuru sana. Ninafanya hivi kwa sababu chairman is a man of few words, so ameniruhusu nimalize kila kitu. Nilimuuliza kutusalimia, lakini amesema kwa sababu ya muda nimalize tu kila kitu alafu tuondoke kwa sababu ya time. Kwa hivyo ningependa kwa niaba ya chair na assistant chair, ningependa kushukuru Regional Welfare and Development Department ambao wamefanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba mzee wetu sasa yuko safarini akipelekwa kule Kisumu Nyahera. Pia kwa ofisi ya askofu tungependa kusema asante kwa ajili ya kazi nzuri. Tumefanya kazi pamoja chini ya uongozi wa Bishop Eli akiwa na auxiliary. Mbarikiwe sana. Chuda as a church, may the Lord bless you. You've done a good work. You've been together and you've been staying here. You stayed here all those days to ensure that the family is safe and they are comforted. May the Lord God bless the Chuda Church. Mbarikiwe sana. Coast Region, mbarikiwe sana. Ninaomba kwa niaba ya ofisi yetu ya kwamba hata baada ya kushindikiza mzee tubaki tukiwa katika umoja, sio kwa minajili ya vifo, kwa sababu hatutakufa. Ya hatutakufa. Ya mzee ameenda, ilikuwa wakati wake, lakini tuwe tukibaki katika umoja kwa mambo yote yatakayo.
Mama hayuko, mlete mama tafadhali.
Mapastors wetu, marafiki, majamaa upande zote mbili, majirani, nasema kwamba Mungu apate kuwabariki kwa kufika kwa harusi hii yangu ya mwisho na mzee Bernard. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaongea sana. Baba mzee wangu Bernard tumeishi naye zaidi ya miaka 30 na kuishi naye alikuwa ni mtu wa straightforward na pia alikuwa ni mkali, lakini kwa hizo miaka zote hakuna siku Bernard amepata kunipiga. Bwana Yesu asifiwe. Hii nasimama na ujasiri kwamba hakuna siku dadii, tulikuwa tunaitana dadii na mimi, hakuna siku dadii amepata kunipiga. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kwa ndoa, lakini tuliishi hivyo, tuliishi kwa kunyenyekea. Mtu akimkosea mwenzake anamwelezea, mtu kama ni mimi nimekosea ananielezea, kama yeye amekosa anamwelezea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi hivyo kwa neema. Hata wakati ambapo alikuwa chini, nilikuwa bado nampatia heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali nitatoka niende bila kumwambia dadii, unajua leo tuko na ushirika mahali fulani, leo tunaenda kwa mkutano wa mama, leo ni hivi na hivi, leo tuko na meeting ya assembly. Mahali popote nilikuwa napata kumwelezea. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumekuwa hivyo, amekuwa open kwangu na mimi pia nimekuwa open kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje kazini yangu anasema yeye alikuwa amenizidi na upendo, ni kweli alikuwa na marafiki wengi. Mahali ambapo tulikutana katika mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Aliniona na mimi nikamuona, ndipo akaja kwetu akaongea na wazazi, harusi ikapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo tulikutana na mpaka wa leo imefika kwa ile vow tulisema, until death shall apart, mpaka kifo kitatutenganisha. Kwa hivyo leo hii kifo imetutenganisha vile vile tuliapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, sina mengi, mtuombee tu katika msafara wetu wa kwenda Kisumu Nyahera, ili Mungu atufanikishe salama. Asanteni sana na Mungu apate kuwabariki. Amen.
Tupe Bwana makofi kwa ajili ya mama. Asante, namkaribisha GS atusalimie, alafu kisha baadaye atakaribisha mhubiri Kogo, alafu atufungie na maombi. Tupige mama makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuchelewa kidogo, lakini ilikuwa inanibidi ya kwamba nikafike mahali hapa, na nataka nishukuru Mungu ya kwamba Bwana amekuwa ni mwema ili tukaweze kufika siku ya leo. Na hakika naweza kusema ya kwamba ndugu wetu Bodo ambaye amelala hapa, wakati wa wokovu mimi niliweza kuwa mshuhuda na tumekuwa pamoja naye, na huyu mzee hata wengine ambao hawamjui, huyu mzee alikuwa na nguvu zake kabisa. Ni mtu ambaye alikuwa na nguvu zake na alikuwa anaweza kufanya kazi yake kabisa. Siwezi kumsahau kwa sababu ya roho ambayo alikuwa nayo. Roho ambayo alikuwa nayo wakati mume wangu alikuwa chini, hawezi tembea, hawezi fanya chochote. Roho yake ikitamani ya kwamba akaweze kwenda.
Kawuono kiwinjo dwond Yesu, to kik chunyi bed matek kaka e ndalo mag ng'anjo. Yie ayieya, amina nitie. Oh, tung' luonga malo e par wuora. Diera tung' luonga malo e par wuora. O sibuor mani malo luongowa.
An gi chir.
Sama an gi Yesu to an gi chir, Yesu chung'ie kedo. Sama an gi Yesu to an gi chir.
Omiyo kata lwenje biro to an gi chir.
Sama an gi Yesu to an gi chir, Yesu chung'ie kedo. Sama an gi Yesu to an gi chir.
Wuono kata yembe uko to an gi chir.
Sama an gi Yesu to an gi chir, Yesu chung'ie kedo. Sama an gi Yesu to an gi chir.
Wuono Yesu kayuda oyawonwa.
Yesu kayuda oyawonwa, Yesu yawo jela. Yesu kayuda oyawonwa.
Dirasi buru mani malo oyawonwa.
Yesu kayuda oyawonwa, Yesu yawo jela.
Bondo ambaye amepumzika pale katika kanisa letu la TUDOR chini ya Baba Askofu Eli pamoja na Auxiliary Maxwell Odada ambaye wamekuwa ni wazazi wetu. Bwana asifiwe. Tumekuja kwa pamoja na kanisa ili tuje kusindikiza baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushuhuda tu, kwa ufupi, nimeweza kumjua mzee 2015 ambaye tumekaa naye wakati ambapo nilikuwa chini ya uongozi wa baba Auxiliary Bishop wa sasa Maxwell Odada. Na wakati huo tulipokuwa na baba mzee Bondo, niliweza kupata rafiki. Bwana asifiwe. Mtu mzima wa umri, mshauri, niweza kukaa naye mpaka 2019 ambapo alipata ajali akaumia mguu, kuvunjika mguu, na tuliweza kusimama na yule baba. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na ushirikiano wa familia na kanisa, na akaweza kupelekwa kwa hospitali, akaweza kutibiwa na kuwekwa chuma kwa mguu. Na kutoka wakati ule alipokuwa hali yake kidogo imerudi chini, tulikuwa tunaweza kumpitia kila wakati kwa ukaribu, tukimtia moyo pamoja na familia. Aliweza kuwa anaweza kuwa na ile wheelchair, mara nyingine anakuja pale kanisani. Na wakati ulipofika mwaka wa corona, you remember, kanisa ikakuwa wazee walio wa umri hawaruhusiwi kuja kanisani. Na hapo ndipo ulegevu kidogo uliweza kuingia, ikakuwa mara nyingi hawezi kuja kanisani kutokana na ile hali. Lakini ilifika hiyo kipindi kikapita. Bwana asifiwe. Lakini ikawa kwa sababu ya yale mazoea, ameshakuwa akikaa ndani, hawezi kurudi pale kanisani, bado alikuwa anako pale katika compound ya kanisa na anaweza kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nyako mariek to nyangafu.
Binti ambaye ako na hekima na ni mzuri.
Awinjo kowacho wach moro kama nyiri ma kawuono ok wacho.
Amesema jambo hapa ambao wasichana leo wasemi.
Ni lit ne ni ka kwargi odhi ka ok odak kode.
Ni chungu kwake wakati mzee ameenda pasipoishi naye.
Nyiri ma kawuono ok dew weche kwere.
Mabinti wa leo wajali na mambo ya mababu.
Mano nyisa ni nyako ni smart.
Huyu mwanamume msichana basi ni smart.
Mama Josephine, Brother George, gi nyara mahero awinjo kofulo nyinge ochalo na ni en nyalang'o.
Mama Josephine, ndugu yetu George, binti yangu ambaye akitambulisha jina lake ni kama binti wa binti akina Ruto, wakina Lindeni Boma.
Nyargi Ruto, nyargi president. Rituru dala. Iwinjo Mama Josephine?
Nasikia Mama Josephine, nilipotoka Nairobi ilikuwa ni ngumu, nikameza Yesu.
Abe kana Nairobi ne tek. To namuonyo Yesu. Mama moro narado go kama jachir iluongo ni Mama Yunia Nyamwaya.
Pata mama ambaye alikuwa mjasiri, Mama Yunia mwana wa Mwaya, akaniambia
Nokona niya, kik idembwa gi yalo injili.
usituchoshe na kuhubiri Injili.
To ka wang' oteri e puodho tidok Nairobi.
Ukipelekwa shambani basi rejea kule Nairobi.
To nawinje matut.
Nikamsikia kilindini.
To chieng' moro, konyisa puodho, motimo mugo, ni mane mara.
Siku moja nilipoonyeshwa shamba ambayo iko na kwekwe, hiyo ndio yangu.
Taparo wach Yunia.
Nikakumbuka neno la Yunia.
To Penina Nyonyango wachona niya,
Tena mwana leo akaniambia
ka puodho dwa buogi tiloko ne kiti.
kama ni shamba nataka kushtua basi utamgeuzia utu wako.
Naloko kita ne puodho.
Nikabadilisha utu wangu kwa shamba.
Juma achiel.
Wiki moja.
Juma achiel.
Wiki moja.
Kamondo e puodho no saa 12.
Nikarauka kwa shamba saa 12.
Saa 7.
Ninatoka saa 7.
Omera nayudo bando.
Nikapata mahindi kwa kusikia neno.
Mana kuom winjo wach. Omiyo Mama Josephine
Mama Josephine, ingiza ujasiri.
chir. Haleluya.
Haleluya.
Ber manade.
Ni vyema kiasi gani?
Smart manade.
Ni vyema kiasi gani?
Kaka an gi rangaya.
Niko na lango langu.
Haleluya.
Haleluya.
Oneno me. Amina.
Amen.
Duong' obed ne Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Gik moko duto nyalore kuom Ruoth.
Inawezekana kwake mfalme.
Waseneno ng'uono.
Tumekishaona neema.
Ang'eyo ni Baba Bishop ng'iya.
Nimejua baba askofu ananitazama.
Kaka chalo gima mpira ni kethore tienda wuod Onyango to we wakete gi kanyo.
Ni kama mpira hii alipia katika mguuni mwangu, lakini acha niharibu na hapo.
Adwa wacho ne jo Mombasa niya, ne uyudo lulu.
Naambia watu wa Mombasa kwamba mlipata lulu, huenda mtajua.
To samoro ukia. Inyalo yudo lulu tikia.
Unapata lulu lakini hujajua.
Chumbe moko mang'eny madongo dongo.
Chumba mingi ambayo ni ngumu, ambayo ni kubwa kubwa.
Madongo dongo. Mabeta muomogo kaka ne Pastor Ann wacho.
Na pesa za mchungaji alikuwa kinena.
Oa kuom jali.
Imetoka kwa huyu.
Ne ok ang'iyo age na nikech ka age to luwo
Kwamba hiyo ni lulu. Haleluya.
Akaw thuolo mondo aduok chokruok.
Achukua fursa kuonyesha mkutano.
Ka uyiena mondo aduoki.
Mkristo kwamba nirudishe.
Nikech time osedhi.
Maana wakati umeenda.
To ubeyona monego wasik nyaka kiny.
Mko wazuri kwangu tudumu mpaka kesho.
Yaw lweti kama mondo ikonya duoko chokruok. 1, 2, 3.
God bless you. God bless you. And God bless you.
Pigeni mama makofi mazuri.
Gone mama bado maber.
Aneno ka pi oseyienyo.
Nimeona maji imechubuka.
Koro nadwa ni koro orwak Manuar e pabni.
Nataka manuari yakaribishwe katika ukiwanja.
To kapok arwako Manuar,
Kabla sijakaribisha manuari,
adwa ni mondo wachungaji ma Mombasa
nataka wachungaji ambao kutoka kule Mombasa ili tutambulishe uwepo wao.
mondo wa recognize gi. Chunguru kama untie. Wale wachungaji kutoka Mombasa ambao tumetembea nao.
Msimama popote mpo. Jomoko Mombasa mawuothogo.
Amen. Wan nyaka gi joyalo ka jayalo in be chungi.
Tunao mhubiri mara hapa, yeye pia akapate kusimama.
Ka in jatelo moro amora
Kama wewe ni kiongozi yoyote ambaye ametoka kule Mombasa, usimame popote upo.
mowuok Mombasa, adwa ni chung kama intie. Wabiro chako gi Evangelist Eric Olo,
Tutaanza na mchungaji Erikolo.
en jayalo ma South Coast.
Yeye ni mhubiri wa South Coast.
Wan gi Ayubu,
Tunayo mchungaji Ayubu.
en pastor ma kanisa ma Voi.
Yeye ni mchungaji wa kule Voi.
Wan gi manochung' ka iluongo ni Maxwell Somba,
Aliyesoma mahala hapa ambaye anaitwa Maxwell Somba,
pastor ma kanisa ma Chuda.
mchungaji wa kanisa la Chuda.
Wan gi Pastor Christian Otieno,
Tunao mchungaji Christian Otieno,
assistant pastor kanisa ma Changamwe.
mchungaji mdogo kanisa Changamwe.
Wan gi Pastor Gofa Otieno,
Tunao mchungaji Gofo Otieno,
pastor kanisa Bangladesh.
mchungaji kanisa Bangladesh.
Wan gi Pastor Gabriel Okelo,
Tunao mchungaji Gabriel Okelo,
assistant pastor Magongo Boss Church.
mchungaji mdogo kule Gongo Boss Church.
Wan gi Mama Julia,
Tunao mama yetu Julia,
en morito kanisa ma Chuda, mama kanisa.
amelinda kanisa la Chuda, mama kanisa.
Wan gi jayalo
Tunao mhubiri
Okopado. Mama Rose Odunga,
Mama Roso Dunga,
en kanisa ma Kongowea.
mchungaji kule kanisa la Kongowea.
Wan gi jayalo Nelly Opado,
Tunao mhubiri Nelio Pado,
en jayalo mar kanisa ma Chuda.
yeye ndio mhubiri wa kanisa la Chuda.
Amen. Ka wan gi Mama Region
Amen. Tunao hapa mama eneo, akalinda eneo yetu.
morito region marwa, bimose chokruok matin.
Ndio usalimu mkutano kidogo.
Amen. Wacha nikaribisha mama wetu Koni,
Memona Rock Mama Wakoni
motelo ne kanisa wa ma Ukunda.
ambaye ameongoza kanisa letu ya Kunda.
Ne wan gi Pastor Joshua Onyuro,
Tulikuwa na mchungaji Joshua Nyuro,
kanisa wa Makiembeni.
kanisa letu ya Kiembeni.
Kendo motimore kani en motelo ne secretary mar welfare wa Mombasa.
Tena kile ambacho kimefanyika hapa, yeye ndio kiongozi, yeye ndio katibu wa welfare ya Mombasa.
En emomiyo ma otimore.
Akafanya haya akatendeka.
Pake Ruoth gi Nyasaye.
Sifu Yesu.
Amen. We amiye mama region omosu.
Acha nipea nafasi kwa mama yetu wa region.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Yesu apake.
Hey, amen.
Amen.
Awe ni mama tero ji e remo.
Nidhani kwamba mama anapeleka watu kwa damu.
Agone Nyasaye malich erokamano
Nimeshukuru Mungu aliyodari
motimo nyasi machal kamae.
akafanya sherehe kama hii.
Agone Bishop Salim.
Yes.
Iwacho nang'o e dalani?
Wasemaje katika boma hili?
Iwacho nang'o e dalani?
Je, wasemaje katika boma hili?
Iwacho nang'o e dalani?
Nakuuliza swali, wasemaje kwenye boma hili?
Isetemo gi pesa otamore.
Umejaribu na fedha zako zimeshindikana.
Temo gokwajo otamore.
Umejaribu na fimbo la mkwanja ikashindikana.
Awuoyo gi chief.
Ninaongea na chifu na naibu wa chifu ametengeneza kiboko.
Assistant chief. Moloso nyaunyo. Isechwado bendi.
Umechapa sana.
Ah.
Hey,
Mad ni ne Yesu wuod Nyasaye.
laiti ungemwona Yesu mwana wa Mungu.
Jal moro ni Paulo nene.
Mtu aitwaye Paulo akamwona.
Paulo nene.
Paulo akamwona.
Paulo ndiko ne jo-Filipi.
Akaandikia Wafilipi, aliyekuwa muuaji, aliyechukua stakabadhi auwe watumishi wa Mungu.
Jal mane janek. Manokawo license. Mondo oneg jo Nyasaye. Chieng' mane Yesu ofwenyorene.
Wakati.
Ka yugi.
Vitu vyote unahesabu kama faida, utahesabu takataka,
Nikech rembe biro luoki.
kwa sababu utaoshwa na damu yake.
Korka wuod Nyasaye no.
Ndipo mwana wa Mungu hana madharau.
Oonge gajara. Kik igal nojari.
Usifikirie amekudharau.
Ni jomorwako kandho mohero.
Walio na kanzu ninawapenda.
Yesu oheri kaka ichalo ni.
Yesu anakupenda vile tulivyo.
Kata mana kawuono nyalo wari.
Hata leo jioni atakuokoa.
Kata wan ma kawuono wawuoyogi.
Hata leo tukihubiri hatukupatikana wakamilifu, hatukuwa wakamilifu.
Ok noyudwa kwabeyo. Ok noyudwa kwabeyo. To ka ng'ato nene, Yohana nosieme.
Mtu akimwona akamwelekea,
Weuru mabiro cha.
kuja Yesu kondoo.
Yesu nyarombo. Wachung' ane malo.
Nitaongea Kiswahili manake kunao wale ambao wametoka Mombasa, kuna Wakamba, Masai, Wameru, Wagiriama.
Abiro wuoyo gi Kiswahili.
Sasa nitaongea kwa Kiswahili.
Sawa, mpatie hiyo microphone. Leta hiyo microphone. Hiyo inakata, leta hiyo. Mpatie hiyo, badilishie hiyo. Hiyo inakata. Tumia hiyo.
Bwana asifiwe. Chini ya uongozi wa Bishop Eli pamoja na Auxiliary Bishop Maxwell Odada pamoja na wazee wote, Overseer, Reverend, mapastors wale wa West Nyaira Assembly, West Assembly, Mombasa Region as a whole, waumini wote wa kanisa la Chuda, wa ukoo upande zote mbili, Gem pamoja na Kisumu. Nimesimama hapa nikisema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama kuongea juu ya si rafiki. Nimesimama kuongea juu ya mpendwa wangu, mzee wangu, bwanangu, dadi wangu. Nilikuwa namuita dadi na yeye alikuwa ananiita mami. Sasa hiyo dadi ndio ilikuwa katika nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea juu ya Dadi Bodo, alikuwa ni mtu ambaye amezidi upendo, na tulikaa naye zaidi ya miaka 30. Na baada ya kwamba mambo imeenda, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuganga yajayo, sikujua kwamba siku moja atarudi hapa bomani na sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua tutarudi vile tulipatana, lakini mipango ya Mungu haina makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia 2018 alipata ajali na kaumia na akavunjika mguu. Na hapo hapo ndio tulikuwa tumeshaongea kabla apate ajali kwamba ilikuwa ni mwezi wa 4. Tukaongea, nikamwambia kwamba tukaongea tukafikiana kwamba kwa wiki hizi mbili zimebaki, wewe nenda nyumbani utangulie, alafu Mungu akipanga mwezi wa 8 ambayo inakuja, watoto wakifunga shule, tutaenda nyumbani na tujenge nyumba yetu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa hali na hali, shetani alisikia kwa umbali. Tuliongea Jumanne na ilipofika Ijumaa tarehe 13 sijasahau, mwezi wa 4 2018 ndio mzee alipatikana na ajali na akavunjika mguu. Na toka hapo nimekuwa na kazi ngumu na Mungu akaifanya kuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliifanya kuwa rahisi kwa nini? Nilikuwa katikati ya ndugu zangu na dada zangu na mama zangu na watoto wangu. Alipofanya kazi iwe rahisi, niliona kama mwaka inakuwa kama mwezi. Kwa hivyo mzee amekuwa hivyo kwa miaka 6. Bwana Yesu asifiwe. Ogolwen kwa higni auchiel. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa si rahisi, lakini mzee aliumbika mtu mjasiri. Hata kama anasikia vibaya vipi, hata kuelezea, wewe ndo utaona na macho yako kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Sikujua kama kifo itatokea. Hapo hapo kwa wheelchair alikuwa mcheshi na mpenda watu. Naweza kusema Dadi Bodo alikuwa ni mpenda watu. Anapenda vijana, anapenda wamama, mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Asipoona mtu ataniambia fulani alikuja kanisani kweli, mbona hakuja huku kunitembelea? Bwana Yesu asifiwe. Vile vile mama Anna Okongo alisema Justice, Alifanya kazi na yeye kwa karibu na alikuwa wa karibu na Justice. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile mama amesema kwamba Justice angekuwa na kubano, angekuja hapa leo kwa sababu ya mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasema kwamba ni asante kwa Mungu, maanake Mungu ndo anapanga vitu. Mzee amelala na amelala katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Dakika za mwisho mwisho hakuwa kwa hiyo wiki ambao Mungu alikuwa anaenda kumchukua. Nashukuru Mungu, Bishop, tulikuwa na maombi, ilianza Alhamisi tukamaliza Jumamosi. Na kabla hapo Bishop alikuja na mapasta nyumbani, wakamwombea na wakamuuliza, je, mzee uko na jambo la kusema? Lakini mzee alikuwa ni mtu mcheshi pia, alikuwa anapenda kuchekesha Bishop. Akasema jambo moja, lakini hilo jambo alisema sikusikia, maanake mimi nilikuwa kwa mbali. Nikaona mapasta wamecheka na Bishop amecheka. Na Bishop akachukua shilingi 300 akampatia mzee, akamwambia, Mama Kiwili, hii shilingi 300 mtengenezee mzee nini? Kitu ya supu. Na sikujua kwamba pengine na jambo ndani ya moyo, lakini ndani ya Roho Mtakatifu ambao mimi inanitumia, niligundua kwamba mzee kuna jambo anataka nini. Na mapasta wakamuuliza, Bishop akamuuliza, je, mzee una jambo? Akasema ndiyo, niko na jambo. Jambo ambalo niko nalo, nataka hii chuma ambayo niliekewa, nataka itolewe. Akasema safari mbili. Hiyo ikawapatia kwamba warudi nyuma na waniulize vile ambapo alikuwa anampeleka mzee hospitali. Auxiliary akaniambia, Mama Kewili, si uko na makaratasi ambayo mzee ulikuwa unampeleka nayo hospitali? Nikaitikia ndio. Kwa hivyo kuanzia Monday tuanze hiyo msafara. Unajua yule daktari alimpasua, ndio. Sasa nikamwambia pengine amepata transfer, siwezi jua. Kwa hivyo ilikuwa tuanze msafara wa mzee ili atolewe chuma. Maanake chuma nafikiri ilikuwa ishaanza kureact kwa mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo hali ndio maana saa zingine ulikuona kwamba ukiwa naye unaona kama anataka, anajiforce kufanya kitu. Na ilifika wakati sasa hawezi kufanya chochote. Mimi ndo nilikuwa nafanya kila kitu. Na kupitia hayo, ilipofika siku ya Jumamosi, nikaona hali yake nilipotoka maombi, nikaona hali yake imebadilika kidogo. Na nikamuuliza mzee, unasikia vibaya?
Bwana wananere. Jolweny wananere ka Bwana wananere. Jolweny wananere ka Bwana wananere. Jolweny wananere ka Bwana wananere.
Adwaro mondo awach kama. Ma mondo odonjna to donjni.
Ambayo inafaa ituingilie sisi zote.
Muma wacho e Daniel ni chunywa nochodi mana ka kamba miywayo godo pien.